AGGREY, wakati unaokoka na kukulia wokovu, ni watu wengi sana ambao walikushika mkono, lakini unawezaje kumzungumzia Lilian Mwasha?
Lilian Mwasha, ewe unakosaga maneno ya kumzungumzia.
Yes. Why?
Lilian Mwasha ni mama ambaye nilimtafuta mwenyewe siku ambayo nakwambia nilisali usiku.
Mhm.
Ni siku hiyo ndio nilimtafuta Lilian Mwasha. Nilimtafuta tukaongea, alinipokea kama mtoto wake, akanisikiliza, akaja hospitali.
Mhm. Yeah.
Nilimwambia je, aniletee na Biblia, aliniletea, akaniombea, akanipa moyo, akaniambia nisikate tamaa, ananilea kama mtoto wake.
Mhm.
Ni mama mwenye upendo.
Yes.
Kiukweli ananipenda, hata mimi nampenda sana.
Wow.
Lakini sidhani kama upendo wangu utakuwa umezidi kama yanavyonipenda.
Mhm.
Ananipenda sana, ni mama wa wote. Ni mama ambaye anakimbilika, ukimfuata ni rahisi kukusikiliza na kukushauri, kukusaidia, ni mwepesi kiukweli.
Mhm. Yes. Mhm. Okay. Mhm.
Yeah.
Atakuwa amepata leo maua yake.
Nampenda sana kwa kweli, sana.
Wow. AGGREY, nimekuwa nikiona ukiongelea masuala mazima ya malezi kwa watoto. Unafikiri ni kwa jinsi gani ambavyo wazazi wanaweza wakachangia kuharibika kwa mtoto wa kiume kwa kujua na kutokujua, wakati bado yule mtoto anakaa nyumbani?
Ni kiasi kikubwa sana kwa sababu mtoto anahitaji kusikilizwa.
Yes.
Wazazi wengi hawasikilizi watoto.
Mhm.
Sasa mama boys.
Nani?
Mama boys yao.
Ama ndio wale watoto wakikua wanakuja wanaitwa mama's boys.
Mama's boys ndio hao hao, wamenielewa wenyewe.
Okay. Ehe.
Unajua kuna muda mtoto tunataka kumpa kila kitu.
Mhm.
Mpe mtoto kila kitu, yani ndio unahisi labda unampenda au yani sijui kwa inakuwaje, yani unataka kumpa mtoto kila kitu.
Mm. Yes.
Yani ili uonyeshe labda ni mapenzi. Na ni kweli ni mapenzi kwa mtoto wako, lakini vingine wewe unafikiria kuwa kuna siku ambayo wewe pia hutokuwepo.
Mhm. Mhm.
Wewe mama sasa hivi una uwezo wa kumpatia mwanao kila kitu, lakini kuna kipindi ambacho wewe hautokuwepo.
Yes.
Mtoto wako je, atapata vile ambavyo wewe unampatia au ndio utamuingiza kwenye vishawishi, kwa sababu utamwacha na watu ambao hawatoweza kumpa vile ambavyo wewe unampa.
Ulikuwa unampatia? Mhm.
Kama mimi kuna sehemu nilienda, watoto hawali kabichi, hawali maharage kabisa.
Mhm. Mhm.
Ukipika maharage au kabichi, tule hawali, hawana allergy, hawana chochote.
Na sio kwa sababu ya allergy, kwa sababu ni malezi. Okay.
Rafiki yangu atanisamee tu, naongelea watoto wake.
Okay.
Awali nikamwambia maisha gani hayo unawalelea watoto?
Mhm. Mhm.
Kwa nini wasile kabichi? Kwa nini wasile maharage? Na hawana shida na hizo mboga.
Yeah.
Leo upo, kesho haupo, wataishije na watu?
Yeah.
Kwa mfano anakuja kwangu, kukaa kwangu, lazima maharage yawepo. Sisi wenyewe tumekulia na maharage.
Mhm.
Kila siku jioni lazima wali maharage na mboga nyingine itakuwepo pembeni, lakini maharage lazima yawepo.
Walikuwa wanaoita walindondo.
Kwa nini watoto wasile? Wali ndondo na ndio wali chakula pendwa kwa watoto wote. Kwa nini watoto wako wasile?
Yes. Mhm.
Leo haupo, leo upo, kesho haupo.
Mhm.
Watashindwa kuishi na watu kwa sababu ya vyakula.
Mhm.
Nyumbani amekikosa, kwa hiyo atatoka nje apewe kipande cha kuku, utajua anapewa kwa ajili ya nini? Sio kila mtu atampa mtoto wako kitu kwa mapenzi.
Mhm.
Mwingine atampa ili afaidike kitu fulani. Sasa na sasa hivi imetokea kuna chuki za mzazi na mzazi mwingine. Kwa sababu nina chuki yangu mimi na wewe, nitakuharibia watoto wako wewe. Yani watu wanafanyiana visasi kwa kupitia watoto.
Okay.
Visasi vyao wanaumiza watoto wao.
Mhm.
Kwa sababu yeye na mwenzie wamezulumiana mali, sijui wamezulumiana nini, yeye kile kisasi anaenda kulipiza kwa watoto.
Mhm.
Na haya mambo ya utajiri. Kwa sababu yeye anahitaji utajiri, basi anaenda anaharibu watoto wa wenzie kwa sababu wanahitaji mali.
Mhm.
Kwa hiyo kuna zana ambazo watu wanapitia, wanafanya kuharibu watoto wa watu ili wao wajipatie faida.
Mhm.
Kwa hiyo mzazi unapokuja, mtoto anapokuja kukwambia kitu, kuna mtu ameniambia hiki au ananifanyia hiki, msikilize mtoto kwa ukaribu.
Yeah.
Au mtoto anakugusia tu, anakuambia kitu kwa utani, Jaribu ule utani na wewe uchukulie kweli. Wewe unamuuliza uliza mara kwa mara. Kuna siku anaweza kafunguka ukaja ukashangaa.
Mm.
Mama sijui yangu anashika hivi sijui, wewe unapuuzia kwa kujua yule si ndugu yako, hawezi kufanya.
Hawezi kufanya.
Lakini ukimsikiliza vizuri mtoto utakuja kugundua kuna vitu vingine vikubwa zaidi anafanyiwa wewe ambavyo huvijui.
Okay.
Kwa hiyo tupate muda na watoto, unamsikiliza mtoto.
Mhm. Yeah.
Hata mtoto akiota usiku, asubuhi mtoto ameamka anakuambia usiku nimeota hivi na hivi, tafakari sana ndoto.
Okay.
Kwa nini wewe mwenyewe ukiamka unajifikiria kwa nini niliota hivi, kwa nini niliota hivi? Wengine mpaka anaingia ChatGPT anaangalia ndoto, ni kwa nini niliota hivi, kwa nini wewe ndoto mtoto wako usisikilize?
Mm. Okay.
Na watoto wanakuwa hawajapitia mambo mengi, ina maana ndoto yake Mungu anaweza muda mwingine anapitishia vitu kupitia kwa mwanao.
Mhm. Right.
Kwa hiyo watoto tunasikiliza pia watoto wanaongea nini.
Nadhani wamama kwa namna moja ama nyingine watakuwa wamepata a lesson kutoka kwako. AGGREY, wakati ambao ulikuwa unaendelea kutoa nasaha, elimu kuhusiana na malezi hususan kwa watoto wa kiume, kuna wazazi ambao walishakufuata wakwambia, AGGREY, hakika kupitia wewe nimemwona Mungu akibadilisha watoto wangu.
Wapo wamenifuata.
Mm.
Wengine wanajifunza pia kupitia zile clip ambazo nilikuwa naongea, na wengine wameniita hadi majumbani mwao.
Mm-hmm. Oh.
Mwingine anakuambia AGGREY, mimi mwanangu yani mpaka shuleni wanamkataa sasa hivi anafanya hivi vitu.
Mm-hmm.
Yani ni watu yani na, wazazi wana maumivu ya watoto wao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo naenda naongea nao, tunasali pamoja, tunakaa na mtoto, tunaongea naye.
Yeah.
Mtoto anakuwa anajitahidi ile vitu kuacha, ila ndo tunazidi kumuomba sana Mungu ili atulindie tu watoto, kwa sababu kuna watoto wengine wamewekwa yani kama kwenda kuharibu watoto wenzao.
Mm-hmm. Okay.
Kwa sababu unafika hatua mtoto yeye ndo anaenda kutafuta wenzie wamfanye
Oh.
shuleni, mpaka kiasi kwamba walimu hawamtaki yeye shule kwa sababu anaenda kuharibu watoto wenzie.
Mm-hmm.
Tunamsaidiaje mtoto kama huyo? Lazima kuwe na mbinu mbadala za kusaidia watoto kama hao.
Mm-hmm.
Tunampeleka wapi? Kwa sababu ni mtoto wa mtu amezaliwa na mama.
Yes.
Hatuwezi kumtupa, lazima asaidiwe. Ndio maana kuna AGGREY Foundation. Tutajitahidi kufikia watoto wengi, vijana wengi ambao wako tayari kuacha hivyo vitu, tujue jinsi gani tunawasaidia
Mm-hmm. AGGREY Foundation imejikita kwenye malezi ya watoto, kwenye kusaidia watoto.
watoto. Yes.
Okay. Na umelenga kwenye umri gani?
Watoto kuanzia wanaanza kujitambua mpaka vijana wakubwa miaka 17, kwa sababu hao wengine uko mtu ashajichagulia maisha yake.
Mpaka?
Hauwezi kwenda kumfuata mtoto mtaani kijana sio kapigwa mawe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua kila mtu ana maamuzi yake. Hata mimi enzi hizo nyuma huko, uje unifuate tu nianze tu kunihubiria acha hiki acha hiki, siwezi kukuelewa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunachukua wale ambao bado wako mashuleni, tunawafundisha hata ambao bado unajua hatuanze na mtoto mpaka aharibike ndio tuanze kumuelekeza. Kwa hiyo tutaanza na watoto ambao hawajui chochote, tunawafundisha hiki fanya, hichi usifanye, hiki shika, hichi usishike.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Si unanielewa? Ili wanakuwa kwenye maadili ya kujua kuwa hiki hapa ni hatari, hiki sio hatari.
Mm-hmm. Okay.
Watoto wengi sasa hivi hawamjui Mungu, hawana hofu ya Mungu, kwa sababu kuanzia chini hawafundishwi mambo ya dini.
Right. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo lazima tufikishie mambo ya dini karibu kwa Wakristo na kwa Waislamu. Kwa hiyo mtoto lazima awe na hofu ya Mungu, hata anapokuwa mkubwa anajua kabisa hiki kitu kukifanya ni shida, hiki kitu ni hatari, hiki Mungu hapendi, hiki Mungu anapenda.
Mm-hmm. Wow. Na AGGREY Foundation una target yako ni wale watoto ambao labda wameanza kuonesha, watoto wa kiume walioanza kuonesha maybe dalili za vitu vibaya majumbani, labda kwa wanafunzi wenzao, ama ni mixer yoyote, ama wao ni target yako kubwa?
Wowote target kubwa ipo kwa wale ambao unajua kuna watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo vya kikatili, wazazi wako nao nyumbani hawajui wafanye nini.
Yes.
Target yetu kubwa sana iko kule kwa wale na ambao pia wamefanyiwa, wazazi wao wana uwezo lakini hawajui wafanyeje.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwa labda kuna wanasaikolojia, kuna madaktari ambao tutakuwa tunafanya kazi kwa usiri mzito, ili unajua kuna wazazi wanaona aibu kumpeleka mtoto wake hospitali amefanyiwa hicho kitu, akiogopa kuwa mtaani kitajulikana, watu watajua, na ikishakujua hivyo unajua mambo ya mtaani.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
au majumbani, au ndugu yoyote akijua yule fulani mtoto wake anafanya hivi anafanya hivi. Kwa hiyo ili kuepusha ile, tunakuwa tunaweka usiri wa sisi na mtu wetu ambaye amekuja. Kwa hiyo lazima tuwe na madokta wetu, tuwe na makansela wetu wa kusaidia wazazi pamoja na watoto. Mtoto, kuna watoto wengine wanaingia huko, kwa hiyo wanakuwa na mtu anaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo lazima ukutane na wanasaikolojia, wakae nao chini, aongee naye ili mtoto awe sawa. Sio rahisi, ni ngumu. Lazima tuombe Mungu sana, Mungu naye atusaidie kwa kweli.
Mhm.
Lazima tuwe na viongozi wa dini zote, Waislamu, Wakristo, Waroma, nani, yani wote, yani lazima wao wote wawepo ili kutegemea na tumepokea mtu aina gani.
Mhm.
Hatuwezi kulazimisha eti kwa sababu wewe Muislamu umekuja huku basi uende kwa Wakristo, hapana.
Yeah.
Lazima wawe watu wote wa dini watusaidie, watu wote, maaskofu, wazee wa kanisa, wachungaji, mashehe, maustazi, wote tusaidizane katika hiyo foundation kwa ajili ya kusaidia watoto wetu.
Mhm.
Yani tunatafuta taifa ambalo halitakuwa na mmomonyoko wa maadili.
Mhm. Okay.
Vijana ambao watakuwa wanajitambua, wanaweza kujituma, wanatumika. Kuna vijana wamekaa mtaani hawatumiki.
Mhm.
Kijana ambaye unaweza wewe mzazi ukaa huko ndani unaumwa, ukamtuma mtoto nenda kwenye biashara kaisimamia.
Mhm.
Sasa hivi watu wote, vijana wote, kila mtu anakimbilia kwake.
Hongera sana kwa sababu ninaweza nikasema wewe huenda ukawa ni mtu wa kwanza kufanya hivyo.
Sijui kama kuna mtu alishia kufanya.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Lakini je, unalenga kujenga maadili? Watumishi wa Mungu ni kwa asilimia ngapi wanaunga mkono jambo lako?
Watumishi wa Mungu siku bado unajua ndo kwanza nimeifungua.
Mhm.
Kwa hiyo bado sijawapelekea proposal mezani na kuwaambia tufanye hiki na hiki. Kwa kuwa ni jambo linalohusu Mungu, nadhani watalipokea vizuri. Na wapo ambao wako tayari kama Lilian Mwasha yuko tayari, na kuna watumishi wa Mungu wengine ambao yeye yuko nao wako tayari kwa hilo. Kwa hiyo bado yuko kwenye process, nitaenda, nitawafuata, nitawaandikia barua, nitawaomba.
Yes.
Kwa hiyo nadhani kwenye kulaunch pia watakuwepo na watalipokea tu vizuri, nina imani hiyo.
Okay. Alright. AGGREY, unafanya kitu kizuri sana na kwa Tanzania bila shaka wewe utakuwa ni kijana wa kiume wa kwanza kufanya kitu ambacho nakifanya kulenga kuondoa mmomonyoko wa maadili hususan kwa vijana wa kiume. Lakini natamani leo uwape barua ya wazi watumishi wa Mungu.
Okay.
Yes.
Okay. Muda huu naomba nije kwa unyenyekevu kabisa kwa watumishi wa Mungu wote wa dini zote mbalimbali, Waislamu kwa Wakristo.
Ndio. Yes.
Ili jambo ni la kwetu wote, vijana ni wa kwetu wote. Wanapoharibika vijana ni inapotea Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa hiyo ili tushirikiane kwa wote, AGGREY Foundation pamoja na watumishi wa Mungu wote, Wakristo kwa Waislamu, tusaidieni vijana kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili ili tuende sawa.
Mhm. Mhm.
Vijana wanapotea, vijana wanaangamia. Tuwasaidieni vijana kwa ajili ya kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Watoto wadogo kuanzia mashuleni, watumishi wa Mungu ambao wanaweza kujitolea kwenda kuwaelimisha na kuwafundisha vijana neno la Mungu, wajue ili jema na ili ni baya. Watoto wanaharibika mashuleni, majumbani, tutokeni kusaidia vijana. Ninawaomba kwa hisani yenu na watu wengine binafsi ambao wanaweza kutusaidia kwa hili, tuwafikie ambao wako vijijini, wako mijini, lakini lengo kubwa ni kutoa dhana ya kuwa kijana hawezi kubadilika. Vijana wanaweza kubadilika, ni sisi jinsi gani tutakavyowalea. Tutoke kwenda kuwasaidia vijana. Asanteni sana.
Hongera sana.
Asante.
Mtumishi wa Bwana. Hivi unatamani siku moja kuwa mchungaji?
Mungu akinipa kibali, natamani Mungu akinipa kibali nitakuwa, unajua uchungaji utoki tu kusema unakuwa mchungaji.
Oh, wow.
Sisi mpaka usome mchungaji ndio unakuwa mchungaji.
Lakini pia calling ya ndani, kwamba upokee wito kwamba unakufukuta kumtumikia Bwana.
Yes.
Lakini wengi tunaliona hilo kwa mtumishi wa Bwana AGGREY. Anza sasa, unatakiwa uanze ku practice. Sema hallelujah. Kwa zile sauti zao. Eh?
Unajua ile sauti ile, unajua ukiwa kwenye nani, ukiwa kwenye madhabahu, ukiwa unaanza kuongea na waumini, ile kitu inatukuja automatic.
Okay. Ehe. Mhm.
Hauwezi Tu kuigizia. Wengi wanaoigiza ni waigizaji.
Yes.
Lakini ukishakuwa pale Roho Mtakatifu ndo anakuingia. Kuna watu wengine mtu anafika pale aongei yeye, yeye ni mjumbe tu, lakini pale kama kuna kitu kimemvaa, yani yeye anaongea tu, sauti inatoka. Sio kitu ambacho unaweza kuigizia.
Yes.
Siamini kwenye hilo kama mtu anaweza kuigizia ile Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli.
Wow.
Mimi naweza nikahubiri kwa kawaida nikaongea tu hivi, lakini likakuingia kuliko yule anapiga makelele. Pia siamini kwenye hilo ya ku hey, majeshi yakakutoka, hapana. Unaweza ukaongea kwa utaratibu na ukaeleweka na mtu akakuelewa. Pia hata siamini kusali kwa kushout sana. Siamini hilo.
Na tuseme walokole, sio?
Hapana, siwasemi. Hata sisi kuna muda unasali, unajua kuna roho inakuingia ukiwa unasali, unashangaa tu sauti na kutoka au unalia.
Okay. Yes.
Ila siamini pia kwenye kusali ile yeah. Sijasema kuwa walokole wanasali vibaya, lakini siamini mimi hapa mtazamo wangu, siamini kusali kwenye kupiga makelele.
Yeah, yes, ni mtazamo wako of course. Yep.
Wewe hata wewe pia unaweza kwa kawaida tu, maisha kawaida, ukienda kwa baba yako utaanza tu kumfokea, baba mimi nataka huyu ngusa nimeiona mimi nataka.
Ila agree.
No, utaenda kwa unyenyekevu. Hata kama jana kuna kosa ulifanya, baba, jana nilikosa hiki na hiki, naomba nisamehe.
Okay.
Baba atakwambia nimekusamehe. Sasa kesho nahitaji pesa fulani kwa ajili ya kitu fulani, naomba nisaidie. Sawa, hiyo pesa yote sina, nina kiasi fulani nitakupa, ila tutaangalia nitakuongezea.
Yes. Yes.
Ndivyo tunavyojibizana na baba zetu. Mungu pia ni baba.
Yeah.
Tunavyoenda kwa Mungu kuomba, unaenda kama unaongea na baba yako.
Yes.
Kwa hiyo unavyoenda unatakiwa uende kwa unyenyekevu, unaanza na toba na rehema. Baba, naomba nisamehe, nimetenda dhambi ya kuwaza ama kwa kuona ama kwa kutenda, yani hivyo. Baada ya hapo ndo naleta mahitaji yako. Ukiwa unafanya hivyo, yani yule Mungu utaona kama ni mbona kama yuko hapo. Kuna muda unasali unahisi kama kuna mtu pembeni yako.
Yeah.
Ila ukienda yani unaenda tu wewe una spidi yako tu huko. Sidhani kama Mungu baba atakusikia.
Okay, sawa. Kwa sababu hata Biblia imeandika kwamba baba yenu aonaye sirini atawajaza. Yaani atatibu haja za mioyo yenu, kwa sababu hata tusipoomba lakini moyo unazungumza.
Anazijua.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.